Haleluya. Chapia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Kwanza namshukuru Mungu kwa upendo wake, alivyolipenda kanisa na alivyonipenda hata na mimi pia, kwa kunichagua siku ya leo niweze kusafisha njia. Haleluya. Mimi sio mhubiri, bali mimi kama Yohana aliyesema itengenezeni njia, yanyosheni mapito yenu, ndivyo yajayo yanafurahisha. Haleluya. Namshukuru sana Mungu, pia namshukuru baba yangu, baba zangu wote kwa ujumla, nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo Mungu amewatumia ili mimi niweze kusimama. Lakini pia kwa ajili ya mapastors wote, Mungu awabariki sana na wapenda. Haleluya. Somo langu ama somo ambalo Mungu amelituma siku ya leo, jitenge mbali na dhambi. Haleluya. Jitenge mbali na dhambi. Kwa wale wanaoandika, jitenge mbali na dhambi. Lakini somo hili lina vipengele vitatu tu, ila tutasoma andiko moja tu, mengine mtaenda kusoma huko wenyewe nitakapowatajia. Kipengele cha kwanza kinasema matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni dhahiri. Tukisema matendo ya mwili ni dhahiri, manake matendo ya mwili ambayo yasiyompendeza Mungu yako wazi. Sio kwamba hatuyajui, ni kwamba tunayajua, ila tu jinsi gani ya kujitenga nayo hayo ni kwamba tunashindwa. Lakini sikia nikwambie, baraka za mwanadamu, baraka za mtu ziko katika kujitenga na dhambi. Lakini kama ukang'ang'ania dhambi, manake tayari wewe bado hata ile neema haitakuwa kwako. Haleluya. Najua dhambi ni tamu sana, lakini ni chungu sana kwa mtu wa Mungu. Haleluya. Hakuna, jana tulifundishwa hakuna ambaye hapendi kula starehe. Hakuna ambaye hapendi kula bata. Wote tunapenda kula starehe. Lakini hizo starehe ambazo tunazipenda kuzila ni kwamba zinamchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo utafanya, lakini Mungu atakuangalia, ila baraka zako hautaziona kamwe katika jina la Yesu. Haleluya. Tumishi, nisomee Wagalatia 5:19 mwisho 21. Wagalatia 5:19 mwisho 21. Nimekwambia Mungu ametuma malaika wake kusafisha njia asubuhi ya leo ili yajayo yanafurahisha.
Tutasimama wote. Wagalatia sura ya 5.
Ndio.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21.
Ndio.
Anasema,
Yes.
basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana nayo.
ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Hebu sikia mwisho hapo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo ninawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi
watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa
Mshangilie Bwana.
Amen.
Haleluya. Matendo ya mwili ni dhahiri, na hayo matendo yametajwa ya kwamba cha kwanza kabisa ni uasherati, lakini kuna wivu, kuna ulevi na mambo mengi yanayofanana na hayo. Na wanadamu wa sasa ama Wakristo wa sasa hawataki kujitenga na hayo kwa sababu ya shida walizo nazo, wakidhani ya kwamba wakiyakumbatia hayo ni kwamba yatawavusha. Never ever, hautavuka, bali mtazamie Mungu na uweze kutubu dhambi zako zote, uweze kuyaacha hayo na kujitenga nayo, ndipo utakapomwona Mungu kwenye maisha yako. Nimekwambia Mungu ametuma malaika kwa ajili ya kusafisha njia. Mimi sio mhubiri, bali nasafisha njia ili uweze kubarikiwa siku ya leo. Haleluya, haleluya. Anazungumzia wivu, anazungumzia ulevi, anazungumzia uasherati. Ni kweli haya mambo yapo na watu wanayafanya. Wanajaribu jinsi gani ya kujitenga nayo, wanashindwa. Wameyang'ang'ania, wameyakumbatia, na bado wako kanisani na wananena kwa lugha. Kuna watu wanafitina, anamfitini ndugu yake, anafitini mchungaji mwenzake, anafitini mtumishi mwenzake, anafitini kwa ajili ya kuharibu hata kanisa. Huyo mtu yupo na bado anaimba, na bado ni mtumishi, na bado ni muumini mzuri, ananena kwa lugha, anasoma, anaomba vizuri kuliko hata wewe, na bado ana roho ya fitina ndani yake, anawafitinisha wengine. Sikia ndugu yangu, hautaziona baraka bali jehanamu inakusubiri. Badilika mwanadamu leo. Haleluya. Tumezoea kuambiwa tutabarikiwa, kuambiwa tutainuliwa, kuambiwa tutauishwa. Utawezaje kuuishwa kama uko ndani ya dhambi? Utawezaje kuinuliwa kama wewe bado unatenda maovu? Utawezaje kubarikiwa kama wewe bado una roho ya wivu? Unamwonea wivu mtu mwingine asifanikiwe? Utawezaje kufanikiwa? Sikia nikwambie, badilika. Yupo Mungu asubuhi ya leo anaenda kuinua maisha yako. Yale yote uliyokuwa umeyasubiri kwa muda mrefu, utakapobadilika, manake Mungu leo anakuinua kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hii ndo injili ambayo nimekuletea, ambayo ndiyo injili ya kweli. Hauwezi kurithi ufalme wa Mungu kama wewe bado uko ndani ya dhambi. Jana tukaambiwa ya kwamba kuna neema. Neema itawezaje kukua? Basi neema inakuwa pale ambapo mtu amelishika neno. Na kulishika neno kwa namna gani? Kulishika neno ni kwa namna ya kwamba unajitenga na maovu, unajitenga na dhambi, unajitenga na kila ila. Manake ya kwamba unasimama kwenye mnara, unamtazamia Mungu anayebariki, anabariki maisha yako mwanadamu. Haleluya. Jambo la pili, usidanganyike. Usidanganyike. Haleluya. Hatutasoma andiko ila tutalitaja andiko, mtasoma wenyewe. Usidanganyike. Wakorinto wa kwanza 6 sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10. Usidanganyike. Usidanganyike. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Tunaposema usidanganyike, manake kuna watu matapeli ambao wao wamesimama kwa ajili ya kutapeli wengine, kuwaingiza kwenye hatia. Wapo na tunao kanisani hapa, tunao, tunacheka nao, tunakula nao, tunaimba nao, tunahubiriwa na wao, lakini hao hao ni watu ambao wanawadanganya wengine kuwaingiza katika dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, unachelewa ndugu yangu. Mimi nakwambia unachelewa. Baraka zako zipo katika kutenda haki. Na ndio maana Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Maanake hauwezi kuwa na imani kama uko kwenye dhambi. Utakuwa na imani kama utakuwa mtenda haki. Haleluya, haleluya. Nimesema hivi, mimi ni kama malaika nasafisha njia ili Mungu aweze kubariki maisha yako siku ya leo. Haleluya, haleluya. Hata usiposhangilia, maana yake ya kwamba tengeneza njia za Mungu ziwe salama kwako ili aweze kubariki maisha yako. Jambo la mwisho, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Haya maandiko sio kwamba hatuyajui, ni maandiko tunayajua, lakini kwa nini hatuyaishi? Ni kwa sababu ya tamaa tulizo nazo. Mtu yuko tayari kumsaliti Mungu kwa sababu hana pesa. Hela, pesa, pesa kitu gani? Itakupeleka wapi hiyo hela ambayo utapewa? Basi hata 500,000 au milioni 1 au milioni 10 itakusaidia nini siku kifa mwanadamu? Siku umekufa mwanadamu, siku uko kwenye jeneza, hata yule aliyekupa 500,000 hutamuona kukuzika. Lakini sikiliza nikwambie, ili urithi ufalme wa Mungu lazima ujitenge na maovu. Haleluya. Kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, watu wengi wanakwepa sana kuingia huo mlango. Maana mlango huo ni mlango ambao ni mdogo, una shuruba nyingi, na watu wengi hawataki shuruba, maana hawataki mateso. Watu wengi hawataki shida. Watu wengi hawataki kupitia majaribu. Wanataka kitonga tu, mtelemko hivi yani. Mtelemko upo kwa shetani na ndio unaokusukuma kwenda jehanamu. Haleluya. Lakini kwa Mungu kuna kitu kinaitwa kustruggle ili ufikie baraka zako. Uliza watu ambao wamepambana kwa ajili ya Injili na wakafikia baraka zao. Muulize Yuda. Yuda wakati anamsaliti Yesu alijua anamkomesha, kumbe anamsindikiza kuingia katika kiti cha enzi. Haleluya. Muulize Ayubu. Ayubu wakati shetani anampiga, yeye akajua anamkomesha, kumbe anamuongezea faida mara mbili. Haleluya. Andiko letu liko Mathayo 7:13 hadi 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usione baraka mwanadamu, ili ujijue wewe ni nani, lazima ubadilike. Kama una michepuko, pruni. Kama ni mwizi, puruni. Kama una wivu na mwingine, acha mara moja. Kama wewe bado ni mwasherati, hautulii, bado unahangaika, acha mara moja. Haleluya. Acha. Vina faida gani ndugu yangu toka ufanye uzinzi? Huo uzinzi umekusaidia nini zaidi ya kujitia laana? Toka uwe mwasherati, msaliti katika ndoa yako, imekusaidia nini? Sikia nikwambie, siku za kwako zimehesabiwa na Mungu. Haujui siku ya kufa kwako wewe.
Ukifa katika dhambi, jehanamu inakuhusu. Hivi ulishawahi kujiuliza wewe ni nani? Ulishawahi kujiuliza kwa nini upo duniani? Ulishawahi basi kujitambua kwamba wewe kwa nini upo duniani? Ulishawahi? Hebu jifikirie hata siku moja umelala peke yako, ujiulize mimi ni nani, kwa nini nipo duniani na kwa kusudi gani? Ndipo utakapoliona kusudi lililokufanya wewe uwe hai, lililokufanya wewe uwepo duniani. Ndio maana hata jana tukaambiwa ili neema ikue lazima usimame katika neno, lazima usimame katika kweli, uwe mtenda haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki neno lake kwangu na kwenu, mshangilie Bwana.